Asifiwe Bwana wa majeshi, atukuzwe mfalme wa falme, yeye aliye tumaini letu, kimbilio letu, ushindi wetu na nguvu yetu, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, shujaa wa Bwana Yesu Kristo. Karibu tena kwa asubuhi njema nzuri, Jumatatu nzuri katika mwezi wa 10 2024. Karibu sana na Kristo Yesu aendelee kukuangazia nuru za uso wake katika mambo yote. Shukuru Bwana Yesu kwa kuanza Jumatatu hii kwenye lango la wiki hii tena. Karibu sasa tuombe, alafu twende tuanze, tuende tuone neno la Mungu na maombi baadaye. Baba mtakatifu, Mungu mkuu sana, asante sana sana Jehova Bwana. Asante kwa pendo lako, kwa rehema zako na kwa fadhili zako. Asante kwa Jumatatu hii, kwa wiki hii. Ninakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako kwa msikilizaji na mtazamaji, na ninaomba endelea kuruhusu baraka na neema na fadhili zako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Nami nazikemea nguvu zote na kazi zote za giza, mapepo na maroho yote yaliyoachiliwa barabarani na angani na kwenye maji, ili kuleta usumbufu, uharibifu, ajali, magomvi, mafarakano, vyote na vipangua katika jina la Yesu Kristo, visipate nafasi kwa yeyote popote katika maisha yetu, katikati ya watu wako. Damu yako Yesu itufunike, itulinde, nuru yako ituangazie, hekima yako itujaze, na macho ya roho yapate kufunuliwa, tuone, tujue, tufahamu, ili kuvuka ile mitego na kushinda majaribu na vikwazo na kila namna ambayo imetegeshwa, ambayo imejipanga. Katika jina la Yesu ninaomba bariki msikilizaji na mtazamaji, endelea kumfunulia apate kuona, endelea kuruhusu nguvu zako mwenye nguvu zimsaidie wakati wowote, katika yote tuweze kushinda na zaidi ya kushinda. Asante kwa wema, rehema na fadhili zako, wewe uliye Baba na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Amina. Karibu sana, karibu sana, karibu tupate neno la Mungu alafu tuendelee kumtumikia Bwana Yesu. Neno tunalolipitia hapa, tunalosoma hapa ni kutoka Isaya 46. 46 nitaanzia mstari wa pili. Isaya 46 mstari wa pili mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, wanajiinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kuutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. Nisikilizeni enyi nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlionunuliwa tangu mimbani, mlionunuliwa tangu mimbani. Mstari wa 4, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, na nitachukua na kuokoa. Amen. Ujumbe huu au wiki hii tunatembea na kichwa hiki cha somo kitakachosema hivi: msongamano wa mawazo, tua mzigo wako. Msongamano wa mawazo. Kuna msongamano wa mawazo katikati ya mwanadamu. Kuna watu wanatembea na msongamano wa mawazo. Mawazo mengi yanatusumbua katika nyakati hizi. Kuna msongamano mwingi au mkubwa wa mawazo ambayo watu wanatembea nao, na umekuwa ni mzigo mzito, kwa sababu kuna ongezeko, kunasema tua mzigo wako. Lakini maandiko katika Isaya, neno la Mungu linasema wanajiinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. Watu ambao walikuwa na mzigo wa mawazo, wamelemewa wakitafakari kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanawakabili, kwa sababu ya taabu au kwa sababu ya mahali walipokuwa wakiishi, namna ambavyo maisha yalikuwa. Na kwa sababu hiyo anasema wamejinamisha, wanainama, wanainama na wameshindwa kutua mzigo wao. Anasema wameinama, wamejiinamisha. Mtu anayejiinamisha maana yake yuko anatafakari Yuko anafikiri, yuko unakuwaza na mawazo, na mzigo wa mawazo unasababisha kichwa kinainama, anainama akitafakari. Kwa hiyo msongamano wa mawazo umejaa ndani ya watu wengi, na wako watu ambao wamelemewa na hata sasa wamechukua maamuzi mabaya, wengine wamekata tamaa, wengine wamechoka hata kuomba, hawawezi kuendelea kuomba, wengine wameshindwa kuendelea kusoma neno la Mungu au kulisikiliza neno la Mungu kwa sababu wamebeba mzigo mzito, moyo umelemewa. Hapa anasema kwamba hawakuweza, wamevinamisha vichwa vyao na mzigo wao, anasema mzigo wao hawakuweza kutua, hawakuweza kutua mzigo, bali waliingia kwenye kifungo, kwenye utumwa. Hawakuweza kutua mzigo wao, hawakuweza. Kwa hiyo wamelemewa na kufikiri na kutafakari. Kwa kuna msongo wa mawazo au kuna mzigo au msongamano wa mawazo ambao ni mzuri, lakini kuna msongamano wa mawazo yaliyo mabaya, mawazo yasiyo mabaya, mawazo mengi yaliyo mabaya, alafu kuna mawazo mengi yaliyo mazuri. Narudia tena, kuna msongamano mzuri wa mawazo, yani mawazo mengi yaliyo mazuri. Kuna mtu mwenye mawazo mengi lakini yaliyo mazuri, alafu kuna mtu mwenye msongamano wa mawazo mengi lakini yasiyo mazuri, yani ni mabaya. Kwa ni mawazo mengi lakini ni mabaya, hayana neno la Mungu, hayana kusudi la Bwana, yanafikiria tu mambo ya dunia na mambo mengine. Sasa kuna huyu ambaye ana mawazo mengi lakini ambayo ni mawazo yanayomtukuza Mungu, yamebeba kitu kizuri cha Mungu. Hapo hakuna shida, hapo hakuna shida, hapo hakuna shida. Kwa hiyo shida kubwa iliyoenea kwa watu wengi ni kwamba watu wanatembea lakini wana kitu kinachoitwa mzigo wa mawazo, kama anavyotuambia katika Isaya kwamba wanajinamisha hata vichwa. Mungu anawaambia watu wake Yakobo, au tuseme Israeli, anawaambia nisikilizeni enyi nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, yaani maanake waliosalia, mliochukuliwa nami tangu tumboni. Mungu anasema mimi niliwajua tangu tumboni kabla mjazaliwa, tena mkiwa kwenye ujauzito au kwenye kutungwa mimba, anasema tangu mimba au mimbani, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni, nimefanya. Alafu anasema nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa. Anasema atachukua na kuokoa. Maana yake ni kwamba anataka watu wake wasiendelee kusumbuka na kuteseka na kutembea na mzigo mzito wa wingi wa mawazo, wakiwaza namna ambayo watafanya au wakiendelea kuteswa na mzigo na mawazo mengi. Mungu hahitaji tuendelee kulemewa na mawazo. Anasema yeye anatujua kabla ya kuzaliwa, tangu tumboni mwa mama anamjua mtu, anamfahamu mtu na anajua maisha yake yatakuwaje na kila kitu chake kitakuwaje. Ndipo anaposema tumsikilize, kwa sababu yeye anatujua tangu tumboni. Alafu anasema hata wakati wa uzee mpaka wakati wa kuwa na mvi, anasema yeye ndiye, hapana mwingine, na yeye atachukua na ataokoa. Kwa hiyo usitembee na mzigo mwingi wa mawazo kwamba inakuwaje sasa, itakuwaje wakati wangu wa uzee. Wakati wako wa ujana, Mungu anasema yeye anaweza kukusaidia, anajua mahitaji yako, anajua mapito, anajua yote na kuona yote. Kwa hiyo hahitaji tuendelee kulemewa na mawazo mengi.
Ila anahitaji tulemewe na kumtafakari sana yeye na kumuona sana yeye, tulibebe kwa uzito au kwa wingi neno lake kwenye fikra na fahamu zetu zaidi ya vitu vyote, kwa sababu anasema yeye amekwisha kutujua tangu kabla hatujazaliwa, alikwisha tujua, alikwisha tufahamu. Alafu anasema hata baada ya kuzaliwa, maanake katika utoto, katika ujana mpaka uzeeni, yeye anatoa ahadi ya kutuchukua, ya kutubeba, lakini ya kuokoa. Anasema nitaokoa hata wakati wa uzee. Inawezekana umekaribia kustaafu na umejaa mawazo mengi, na hata unaruhusu sasa ugonjwa utakuingia na utakuwa na uzee wa magonjwa na mateso, japo ulikuwa unafanya kazi na ulikuwa unapata pesa nyingi. Usibebe mawazo mengi ikiwa ulikosea kwamba hukutumia vizuri fedha zako katika wakati unafanya kazi na fedha kuzitumia sawasawa kwa kuziwekea mipango mizuri. Wakati huu usiruhusu mzigo wa mawazo, kwa sababu utajipeleka kwenye kifo mapema. Ni vizuri ukabeba huo mzigo, ukamkabidhi Bwana Yesu, ukamwambia kwanza unirehemu, kwa sababu sikuitumia neema vizuri pale uliponipa kazi, sikutumia vizuri kupangilia mipango, nikazitumia fedha vizuri, nilizitumia vibaya, nilishindwa kuwa wakili mwaminifu, nilishindwa kuwa mtu mpangiliaji mzuri. Nisamehe, nirehemu. Nenda kwa toba ya kweli mbele zake, na baada ya hapo unamwambia sasa, uniongoze, unipeleke katika njia yako, unisaidie wewe, maana mimi siwezi. Mzigo nilio nao ni mzito, ni mkubwa, ninaomba unisaidie. Na kusihi sana katika jina la Yesu, wewe uliyekaribia kustaafu au ambaye umekwisha kustaafu na sasa unaanza kufikiri sana sana sana, na ni kama unaona kichwa hata kinauma, umekuwa mzito mwili kwa sababu ya mawazo yaliyolemea moyo wako, fikra zimelemewa. Usiruhusu hiyo hali ikaendelea, utaangamia, utaharibu na wengine, utachosha wengine, utafadhaisha na wengine. Kwa hiyo utaeneza ugonjwa au tatizo. Jambo la kufanya, mpelekee Yesu, mkimbilie Bwana Yesu na kwa toba na kuomba sasa akupe njia ya kuendelea, ya kuishi, namna ya kuishi, namna ya kufanikiwa, namna ya kusonga mbele. Yeye ni wa huruma, yeye ni wa rehema, atakusikia na atakusaidia. Kwa sababu anasema hata wakati wa uzee, Mungu wetu anasema hata wakati wa uzee yeye atatuchukua na pia atatuokoa. Yeye huchukua, hutuchukua, lakini pia huokoa. Maanake utembea pamoja nasi, lakini pia na kutuokoa pale inapotokea vita na uharibifu, bado ataokoa. Angalia ndani yako, uwe na mawazo mengi lakini yanayoendana na neno au na kusudi la Bwana. Mawazo mengi utakayokuwa nayo, uhakikishe ya kwamba yamebeba neno la Mungu, yamebeba kusudi la Bwana, na unatafakari ukuu wa Yesu Kristo na kujua ya kwamba yeye ndiye anaweza kukubeba, kukuokoa na kukufanikisha. Tunapobeba mawazo mengi lakini ambayo hayampi Bwana Yesu utukufu, hayo yanageuka kuwa mzigo na tutalemewa na kukatika mara. Kumbuka, ukiitwisha gari mzigo au tani inayopitiliza, maana yake hiyo gari itabeba, lakini itakatika kidogo kidogo, itaharibika kidogo kidogo, na mwisho wake itakwisha mapema kabla ya wakati wake. Kwa hiyo bebesha maisha yako mzigo ambao unachukulika, unabebeka, na huo lazima uwe umeunganishwa na neno la Mungu, lazima uwe umewekeza kwa Bwana Yesu, na Yesu peke yake akushike mkono. Pole wewe ambaye tayari umelemewa na mawazo mengi mengi. Fikiri hayo mawazo mengi, yaangalia hayo mawazo, yamebeba kitu cha Mungu au yamebeba tu vitu vya mwili, vitu vya ulimwengu? Tafakari vizuri. Haleluya. Mathayo 11:28, Yesu anasema neno moja la kipekee sana. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Iko mizigo ya namna mbalimbali au ya aina nyingi ambayo imelemea watu. Iko mizigo ya mawazo, iko mizigo ya dhambi, iko mizigo ya huzuni, iko mizigo mingi. Wengine wana mzigo wa maombi kwamba aendelee kuomba zaidi na zaidi. Hayo ni mambo mema sana na mazuri, lakini mzigo hiyo mingine ambayo ndani yake Kristo hafurahishwi au hajapewa nafasi katika huo mzigo au katika huko kuwaza kwingi, basi hakutamfurahisha, hatapendezwa, hayatakusaidia, yatakuletea shida. Ayubu sura ile ya 12, nisome pia Ayubu sura ya 12, Ayubu 12 na mstari ule wa 5, 12:5 Ayubu. Neno la Mungu linasema, katika mawazo yake huyo aliye na raha, katika mawazo yake huyo aliye na raha mnakudharau mashaka. Katika mawazo yake huyo aliye na raha mnakudharau mashaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndani ya mtu mwenye raha, mwenye mawazo mengi, lakini anayo raha ya Bwana, anayo furaha ya Bwana Yesu Kristo, anasema kuna dharau ya kudharau nini? Mashaka. Mawazo mengi ndani ya mwanadamu, ndani yake mashaka huwa karibu sana, hofu huwa karibu sana, uoga huwa karibu sana, ili kumletea kuvurugikiwa, ili apate kuchanganywa changanywa na kukorogwa korogwa na kuvurugwa, utulivu usiwepo. Ndipo neno la Mungu nasema katika Ayubu 12 mstari wa 5, katika mawazo yake huyo aliye na raha, katika mawazo yake huyo aliye na raha mna kudharau mashaka. Lazima mashaka yatadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo utajikuta kwamba mashaka yakija, kwa sababu unayo raha ya Bwana Yesu, mashaka unaipuuzia mbali, unaidharau, unaipinga, unajua haiwezi, haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo umejaa raha ya Bwana, furaha ya Bwana. Na kwa mawazo mengi hayatakusababisha kuwa na hofu wala woga, ikiwa ni mawazo mengi ambayo yamebeba furaha ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikiwa ni mawazo mengi lakini ambayo yamebeba furaha ya Bwana, yamebeba kilicho cha Bwana Yesu Kristo. Ikiwa ni hivyo, basi utajikuta kwamba mashaka itakapotokea utaidharau. Sasa kuna watu wana mzigo wa mawazo, mawazo mengi na mashaka kubwa imetawala maisha yao. Ukiona mashaka kubwa imetawala, ujue kwamba kuna kitu cha Yesu ndani yako hakipo. Na ni kile anachokisema katika Mathayo 11:28 mstari wa 30, anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema, anaanza kwa kusema ule mstari wa 28, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiendelea anasema pia kwamba nasi tutapata raha nafsini mwake, katika mstari wa 30, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Kwa hiyo Yesu anatarajia, anatamani aone tunayo raha nafsini, tumebeba au tumebebwa na raha ya Bwana. Jina la Yesu lisifiwe sana. Jina lake lipewe sifa milele yote. Anasema katika mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mstari wa 29, mtapata raha nafsini mwenu. Sasa hii raha ya Yesu ikikosekana nafsini, mtu akishajazwa mawazo tayari ni mzigo mzito ambao atajaa mashaka, atajaa uoga, atajaa hofu. Nataka nikwambie pia kwamba mpango wa Ibilisi ni kuachilia pia mawazo mengi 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 ambayo Yatajaza fahamu, fikra za watu, watu washindwe kutafakari vizuri neno la Mungu, watu washindwe kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu mtu aliyelemewa na mzigo hawezi kuchukua mzigo mwingine, na huo mzigo hautaruhusu. Yaani Ibilisi anajaza, anaruhusu wakati mwingine watu wanajazwa na mawazo mabaya mengi, ili watu wakose nafasi ya kutafakari sauti ya Mungu na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu aliye mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kutembea kwa makini sana, tusikubali kulemewa na mawazo, tusikubali kutwishwa mzigo wa mawazo ambayo hayana uzuri mbele za Bwana, hayana kibali mbele za Bwana, hayana furaha. Amesema hapa katika Ayubu 12:5, katika mawazo yake huyo aliye na raha mna kudharau mashaka. Basi utajikuta ni mtu wa kupuuza, kudharau, ikiwa raha ya Yesu imejaa ndani ya moyo wako. Jina la Yesu litukuzwe sana, lisifiwe milele, haleluya, lisifiwe milele, haleluya. Wingi wa mawazo unahitaji msaada wa Mungu. Wingi wa mawazo ndani ya mwanadamu unahitaji msaada wa Bwana Yesu. Tunahitaji msaada wa Mungu tunapokuwa na wingi wa mawazo. Biblia inaendelea kutufundisha, neno la Mungu inaendelea kusema na sisi. Nisome Zaburi ya 94 mstari wa 19. Zaburi ya 94 mstari wa 19, katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu faraja zako zaifurahisha roho yangu. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, neno la Mungu nasema hapa kwamba anahitaji faraja, kunahitajika faraja, faraja ya Bwana. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zaifurahisha roho yangu. Roho inahitaji kupata faraja ya Bwana, inahitaji kupata ukaribu wa Bwana Yesu, inahitaji kupata uwepo wa Mungu, msaada utokao juu. Katika hali ya wingi wa mawazo tunahitaji msaada wa Mungu au tunahitaji uwepo wa Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu. Vinginevyo hayo mawazo yatageuka kuwa mamlaka na roho na nguvu itakayotuzidi na kutulaza chini, alafu mawazo yatakuwa yametawala. Kwa hiyo hatutakiwi kuongozwa na mawazo, hatutakiwi kutawaliwa na mawazo, tunatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, alafu tukiwa na mawazo yanayofanana, yanayoendana na huyo Roho Mtakatifu. Mawazo yasiwe kiongozi. Mawazo ndiyo yanakuja kufanya kitu kinatokea, lakini kiongozi awe ni Roho Mtakatifu. Tukiwa tumebeba mawazo mazuri, na Roho Mtakatifu hawezi kukubeba ukiwa una mawazo yaliyo mabaya, ila mawazo mazuri, alafu Roho Mtakatifu atuongoze, kwa sababu mawazo hayo mazuri bila msaada wa Mungu lazima tutaharibikiwa, hatutafika salama. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Mungu katika wingi wa mawazo, katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zaifurahisha roho yangu. Faraja za Bwana Yesu zikafurahishe furahishwa moyo wako wiki hii, mwezi huu, mwaka huu na miaka yako yote ya kuishi. Faraja za Roho Mtakatifu, faraja ya Bwana Yesu, msaada wa Bwana Yesu ukatawale, ukafanye, ukatawale moyo wako, ili moyo wako katika wingi wa mawazo uwe na faraja ya Bwana, uwe na msaada wa Bwana, akwambie, akuelekeze. Sasa katika mawazo mengi, inawezekana mwingine anapita mawazo mengi kwa sababu kuna mambo mbalimbali yametokea, kuna mambo mengi yametokea ambayo yamezongazonga fikra, fahamu, moyo. Mengi mabaya, mengi mazuri. Kuna misukosuko imekupata au imetokea, na mawazo yameendelea kuwepo, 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 kuwepo. Na ndipo hapo tunapohitaji msaada wa Mungu sana katika wingi wa mawazo tuliyonayo, kwa sababu katika wingi wa mawazo yetu tuna wazo la Mungu au kuna mawazo ya Mungu ambayo yeye anasema mawazo yake sio mawazo yetu, Njia zetu sio njia za kwake. Kwa katika mawazo ya Mungu, Mungu atatusaidia kutuondolea yasiyo au kutujaza ya kwake, au kwa mawazo ya kwake yeye ataona namna ya kutusaidia tunapokuwa tumelemewa na hayo mawazo mengi ambayo yatakuwa yana kusudi la kutuangusha chini. Kwa hiyo tunamhitaji Bwana Yesu, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili katika wingi wa mawazo, katika msongamano wa mawazo tuweze kufika salama. Bila msaada wa Mungu, katika wingi wa mawazo kuna kuanguka njiani, kuna kupotea kabisa, kuna kuhorogikiwa kabisa. Tunahitaji msaada wake. Zaburi ya 139 nitasoma pia. Zaburi ya 139. Zaburi ya 139, mstari ule wa 23 na wa 24, neno la Mungu linasema: E Mungu, uchunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Amina, amina. Haleluya. E Mungu, na wakati maombi yetu yanapaswa kuwa hivi: E Mungu, Bwana Yesu, unichunguze, ujue moyo wangu, ujaribu, unijaribu, uyajue mawazo yaliyo ndani yangu, uyajaribu, uyatazame, uyaangalie, yanakutukuza, yamebeba neno lako, yamebeba kusudi lako, ama haya nilionayo niliyobeba ndani ya moyo, je, yatanifikisha mahali salama au yataniangusha njiani? Yatanipoteza, yatanivunja, yatanipa mpasuko na Roho Mtakatifu, ama nitafika salama? Uchunguze moyo wangu. Haya maombi ni maombi ya pekee sana na muhimu sana, na kwa sababu ndani ya moyo ndo kila kitu, ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya moyo. Ukianza kusoma tangu kitabu cha Mwanzo, Mungu akakasirika, akaona moyo wa mwanadamu huwaza mabaya tu siku zote, akasema ninamfutilia mbali, nina gairi. Mungu alikasirika, Mungu alikasirika. Sasa inatupasa sana kuomba kwamba Bwana, uchunguze moyo wangu, uchunguze ndani yangu. Wakati mwingine una mawazo ambayo ni watu wanasababisha, ni misukosuko imesababisha, kuna vitu mbalimbali. Kwa unafikiri nifanyeje, nifanyeje, nifanyeje? Mawazo yamekuwa mengi. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kutusaidia sana. Achunguze mioyo yetu. Omba achunguze moyo wako, omba achunguze ndani yako, ili apate kujua yale mawazo yaliyopo yanamtukuza yeye ama sivyo, yamebeba kilicho cha kibinadamu tu ama yamebeba kilicho cha Bwana Yesu, au yamebeba kilicho cha adui. Hayo mawazo mengi ndani yetu yamebeba nini? Mungu na akusaidie sana, ambaye hata machozi yanakutoka kwa sababu kila ukikaa ni mawazo, ni mawazo, ni mawazo, halafu hauoni njia. Tutaingia kuomba sasa. Wewe usiona njia, wewe unayepata shida na taabu kwa sababu ya wingi wa mawazo, kwa sababu ya msongamano wa mawazo, nguvu ya Mungu na ikujilie, aone sasa kama neno lako lilivyosema kwamba e Mungu, uchunguze ujue moyo wangu, unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Maanake tusipoomba kuongozwa katika njia yake, yako mawazo yatakayotupeleka kwenye njia za kwetu wenyewe au kwenye njia za watu au kwenye njia za uadui, tukajikuta tunadumbukia katika uangamivu. Kwa hiyo tunahitaji maombi ambayo yatatusaidia kujua Njia ya Bwana. Katika mawazo tuliyo nayo tuwe na njia ya Bwana. Yawe ni mawazo ambayo yamo katika njia ya Bwana, si mawazo yaliyo nje ya njia ya Bwana, bali mawazo mengi tuliyokuwa nayo yawe yako ndani ya njia ya Bwana, yanakwenda katika njia ya Bwana, njia ambayo ni ya milele, ni ya milele. Bwana achunguze ajue. Kumbe katika mawazo au katika wingi wa mawazo lazima ndani yake tuwe na toba, tuwe na kujuta, kuomba rehema, kuomba msamaha mbele za Bwana, kwa sababu katika mawazo mengi yawezekana kabisa kuna mahali tunatenda dhambi, tunamkosea Bwana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya toba wakati mwingine, kwa sababu ya wingi wa mawazo tuliyowaza asubuhi, mchana, jioni, usiku, wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima na siku zote. Tunahitaji sana kufanya toba, na inawezekana yalikuwa ni mawazo mazuri, lakini tukalikataa au tukakataa kutimiza kusudi la Bwana, na hivyo tayari tukaingia kwenye hatia au kwenye hukumu. Kwa hiyo inatupasa kutafakari zaidi na kufanya toba zaidi, kwa sababu inawezekana tukalikataa wazo la Mungu wakati mwingine tukang'ang'ana na la kwetu, ama inawezekana tumebeba mawazo mengi, lakini katika mawazo mengi hatuna sehemu ya neno la Mungu, ni kama tumeliweka pembeni. Inatupasa kuomba toba na rehema. Bwana Yesu auchunguze moyo wako, ayajue mawazo yako, ajue na kuona kuna hali ya toba au haipo. Kama haipo, basi unahitaji kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Na hata sasa unaponisikiliza, ukaingie pia kuomba toba na rehema, kwa sababu inawezekana katika wingi wa mawazo yako kuna mahali ulitenda isiyo sawa mbele za Bwana Yesu. Karibu sasa tupate kuomba. Naomba useme pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neno lako. Ninaomba rehema, unisamehe. Ndani ya moyo wangu nimekuwa na mawazo mengi, fikra zangu zimekuwa na mawazo mengi, na ninaamini kuna mahali ambapo nimekutenda dhambi kwa njia ya mawazo. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Ninaomba damu yako initakase kabisa, inioshe kabisa, uniondolee na uovu wote, unisafishe fikra na fahamu zangu, zitafakari na ziwaze yaliyo safi mbele zako. Ninakataa kabisa yale yaliyo mabaya yasiendelee kuzunguka ndani yangu. Damu yako inioshe kabisa, nioshe fikra na fahamu kila saa, ili nitafakari ukuu wako na wema wako. Njia yangu, e Bwana, niende katika ile iliyo ya kwako, uniongoze katika njia ya milele, uniwezeshe siku zote. Amen. Twende tuendelee kuomba. E Baba wa neema yote na uweza, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kuna mawazo mengi ambayo yamelemea watu. Watu wamelemewa na mawazo mengi, wamelemewa na mawazo mengi, wamelemewa. Msongamano wa mawazo umekuwa mkubwa, na wengine wametenda dhambi, wengine wamekata tamaa, wengine wamechoka hata kuomba, wengine wameshindwa kusoma neno lako. Ninakuomba saa hii na muda huu, nguvu zako na uweza wako na uwapitie sasa, uwaondolee kila namna ya mawazo, uwaondolee kila namna ya mawazo ambayo ni mbaya, ambayo inasababisha wao kupata mpasuko na ufa dhidi ya nguvu zako na neema yako. Bwana wangu, naomba uweza wako msaidie msikilizaji na mtazamaji wakati huu sasa, zile nguvu za mawazo ambazo zina kusudi la kumwekea matengano na shauri la kwako au na mawazo safi ya kimbingu, ninazipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninazipiga hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Ziachie fahamu zake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba neema yako Roho Mtakatifu pia mwezeshe mtu huyu kutafakari, kuwaza yaliyo mema, asiwaze mabaya. Mwingine amelemewa na machozi yanamtoka. Ninakuomba Bwana Yesu ukampe faraja ndani ya moyo wake. Wengine kwa sababu ya misiba walioipata, wengine wamepoteza ndugu zao bila hata kujua wako wapi. Wengine wana mawazo mengi kwa sababu ya matatizo yamekuwa yakijilimbikiza. Ee Mungu Baba, nakusihi, angalia, watazame kwa huruma na rehema, uwapelekee msaada kutoka patakatifu pako hao wawazao katika namna hiyo, kwamba wamelemewa, mzigo wa mawazo umekuwa mkubwa. Naomba Yesu Kristo Bwana wa utukufu uwapelekee tena kwa msaada wako, mawazo yao yasiendelee kuwa katika kushindwa, bali katika kushinda. Uwaondolee hofu na woga na mashaka, mawazo yao ndani yao iwepo raha ya Bwana, raha ya Bwana, raha ya Bwana ile Yesu imesema katika Mathayo 11:28 na 29 mpaka 30. Ukaruhusu nafsi za watu wako kuwa na raha Yesu. Yesu, tazama mioyo yetu, mizigo mizito ikaondolewe, mizigo ya mawazo juu ya maisha, juu ya watoto, juu ya ndoa, juu ya uchumi, juu ya maisha yote ya dunia hii, katika hali zozote, katika mambo yoyote. Ninaomba Bwana ukalete uweza wa nguvu zako, ukatusaidie, ukamsaidie mtu huyo ambaye amekaribia kuanguka kwa sababu ya mzigo wa mawazo, yeye ambaye amekaribia kukata tamaa au aliyekata tamaa. Na kusihi Baba wa mbingu, Mungu wa neema, umuondolee ule mzigo, umtue Bwana. Maombi mengine kabla hatujaomba, wewe unakuwa umekwisha kujibu. Basi nakusihi, waangalie watu wako ambao wamelemewa, wamechoka, wana mzigo mzito. Naomba uwaondolee ule mzigo, yule mwanandoa, yule mtumishi wako katika kanisa lako takatifu. Bwana, msaidie na Roho wako aseme naye, ili ajue kazi ni yako, nawe ndio ufanyaye, nawe ndio uwezaye kufanya yote yakakamilika. Tusaidie tujue ya kwamba kwa msaada wa Bwana tutaendelea, tutaishi, tunashinda. Ninaomba ufunuo wa Roho wako. Asante kwa wiki hii Bwana, bariki watu wako. O, mawazo yote ya Jumatatu mpaka Jumapili ijayo, Jumatatu hadi Jumatatu ijayo, yakawe safi mbele zako, mzigo ukaondoke na masumbufu yakaondoke na mashaka na hofu ziondolewe sasa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu Kristo tupendaye sana. Asante kwa pendo lako na kwa fadhili zako. Ninaomba umponye mtu huyu ambaye anayumba kiimani kwa sababu ya wingi wa mawazo. Naomba umnyoshe mkono wako, umguse sasa kwa uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo. Amini sasa kufunguliwa. Wewe ambaye unateswa na mawazo kwa sababu ya ugonjwa ulio kwa ndugu yako au mtoto au kijana wako au mzazi, kwa jina la Yesu Kristo akupe sasa kujua cha kufanya, akupe kuona sasa namna ambavyo anaweza. Yesu anaweza kumponya sasa. Yesu ni muweza na mwenye nguvu. Akupe mawazo yanayofanana na mbingu, mawazo yanayofanana na kimbingu, mawazo ya kiungu, yaujaze moyo wako, yaujaze moyo wako, yawajaze vijana. Bwana Yesu, nakuomba wajaze vijana katika kanisa lako, wajaze mawazo yanayoendana na ufalme wako na mbingu zako na utukufu wako Bwana. Wajaze vijana mawazo mazuri, fikra njema, tafakari njema ya neno lako. Wajaze vijana, wamiminie vijana mawazo ya kimbingu. Wasaidie vijana waliolemewa kwa sababu ya maumivu waliokutana nayo, wamebeba mzigo wa mawazo. Yesu, naomba waponye, wasiangamie Bwana. Waponye Jehova, vijana wa kiume na wa kike, waponye Mwokozi wangu, kwa neema na kwa rehema, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa utukufu.
Mungu wa neema, endelea kuruhusu uweza wako wapitie, uwaguse, uwaponye, uwaponye, uwainue, uwafanikishe, watoke katika ule uharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo, takaswa, wezeshwa, ponywa, wezeshwa, wezeshwa kwa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu isafishe ndani yako, uwe na tafakari njema ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka, siku hadi siku, katika jina la Yesu. Chanzwa tafakari njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akubariki Bwana, akutunze tena. Endelea kuona furaha ya Bwana, endelea kuona raha ya Bwana ndani ya moyo wako, katika kufikiri, katika jina la Yesu. Ifunguliwe kwako na kwa nyumba yako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa wazazi wako, kwa maisha na kwa nyumba yako, katika jina la Yesu. Iwe hivyo kwa Tanzania, iwe hivyo kwa kanisa la Bwana lililo takatifu. Neema yako Bwana Yesu ikawe pamoja nasi siku zote tena. Amen. Na ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Karibu tena na tena katika ibada hii kila siku. Endelea kuwa mshiriki ukifuatilia kupitia YouTube channel hii, na nikuombe uendelee kuona jambo la muhimu na zuri kusubscribe katika YouTube channel hii. Hapo chini kwenye simu yako utaona mahali wamekuwekea hivyo, ili pia huduma hizi ziendelee kukufikia, lakini pia endelea kuzifikisha kwa wengine kwa kushare na wengine, shirikiana na wengine ili walipate neno la Mungu. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Karibu kwa wakati mwingine. Amen.